Nina habari njema kwa ajili yako.
The blood of Jesus still heals.
Damu ya Yesu bado inaponya.
Today I met Abheri.
Leo nimemkuta rafiki anaitwa Abheri.
He's 67 years old.
Ana miaka 67.
And for a long time he's been losing his hearing.
Na kwa miaka mingi amekuwa akipoteza usikiaji wake.
But today, Jesus has touched his ear.
Lakini leo Yesu amemgusa.
And I want to show you.
Lakini natamani sasa niwaonyeshe.
Abheri, turn that way. Turn.
Geuka upande ule, geuka upande ule.
When I clap, you clap.
Akipiga makofi na wewe unapiga. Ukisikia anapiga makofi na unapiga. Naomba tunyamaze, naomba tunyamaze, naomba tunyamaze.
Hallelujah! Hallelujah! Give it up to Jesus! For 30 years, from her right ear.
Amekuwa kiziwi.
From her right ear for 30 years.
Amekuwa kiziwi, hasikii sikio la kulia kwa miaka 38.
She was diagnosed with a tumor in her right ear.
Alipimwa na madaktari akakutwa na uvimbe ndani ya sikio la kulia.
And today Jesus touched her,
Na leo Yesu Kristo amemgusa.
took away the tumor,
Ameondoa ule uvimbe
and gave her hearing back.
na amempa usikivu tena.
And now I want to show you,
Nataka nikuonyeshe kitu.
come on this side, translate, close her ears, really good, really good, really good.
Naenda upande wake mwingine. Naanza kumfunga sikio lake vizuri kabisa.
Now, when I do this,
Akipiga kidole chake, Mama wewe utapiga makofi.
she will clap.
Utapiga kofi. Kama akipiga mara moja, mara mbili utapiga na wewe. Moja hiyo. Mbili hiyo. Tatu.
Hallelujah!
Piga makofi na vigelegele.
Hallelujah! Martina, congratulations.
Hongera sana Martina.
Jesus has touched you.
Chomoza, a hub of hope.